Niaba ya mgeni rasmi niliyemwakilisha Richard Mwaruiba aliniambia maneno mawili tu, kwa sababu yeye ni mwanasimba. Hongereni sana wanasimba kwa kata zote nne, kata ya Kandete, Isange, Luteba na Mpombo. Kwa sababu wanasema ni kata zote nne, ni kanda ya Mwakaleli. Hongereni sana. Asante. Lakini pia sisi wote ni mashahidi kama nilivyosema kwamba Simba mnatisha, hata nyie pia ni mashahidi. Nikupongeze tu mwenyekiti wangu wa Yanga, hata hapa pia mnafanya vizuri. Hongereni sana. Lakini pia naomba niseme kwa niaba ya mgeni rasmi alichoniambia. Ananipigia simu leo mchana kwamba naomba uende Kalolo kaniwakilishe. Swali moja akauliza, kwa sababu barua imefika tarehe 7, viongozi ni mashahidi, ilichelewa kufika. Kwa na yeye alikuwa pia na ratiba zake alipanga kwa ajili ya kuelekea kazini kwake Dar es Salaam. Lakini ananiambia tarehe 13 ambayo itakuwa Jumamosi, mwenyekiti na katibu wa kanda muende pale mkamuone, kwa sababu hamna akaunti. Kwa hicho ndicho alichosema mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia na mimi kwa sababu nategemea kuingia huko Simba, basi na mimi niseme Ijumaa mwenyekiti wetu wa kanda nitakukabidhi 50,000.
Nashukuru wananchi kwa sauti zenu, nashukuru sana. Najua tarehe 16 lazima tu ni wanyonge. Hii tarehe 16 hii sio kiasiara. Lazima, lazima, lazima. Haiwezekani nikubali kufungwa mara sita, haiwezekani. Asante. Baada ya kusema hayo, naomba kabla sijaendelea kuzungumza, tambue uwepo wa mwenyekiti wa kitongoji cha Mpafwa. Naona alichelewa kidogo kufika. Mwenyekiti wa kitongoji cha Mpafwa.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mpafwa. Wapi mwenyekiti? Mlete mwenyekiti.
Asanteni kwa kunikaribisha katika tafrija hii, nikijua kwamba hapa ni mara ya kwanza katika kitongoji cha Mpafwa. Karibuni sana nyinyi nyote. Naamini katika tawi la Kalolo au katika kitongoji cha Mpafwa kimefanya tafrija hii, na washukuru wote wa sehemu ya Busokelo au tuite kanda ya Mwakaleli. Nasema karibuni katika kitongoji Mpafwa, mmefika. Pili, na wahakikishieni, maana imetokea kwamba eti tumefanya tafrija hii kwa ajili ya Simba. Tunasema Yanga tupo, na wakaribisheni kwa muda wenu, tarehe yenu. Chama, yani hapa kazi, yani chama chochote, msije mkasema si Simba tu. Panga muda wenu, ila kikubwa tutafanya cha taratibu lazima ziwepo.
Ndugu zangu wana Yanga, sisi na Yanga ni watoto wa baba mmoja. Kariakoo ndo baba yetu. Tukitoka kwenye mpira tunakuja kwenye majukumu ya kijamii. Kwa nini tugombane kwa ajili ya mpira afu baadaye huku tena tuje tukutane? Naomba ndugu zangu mashabiki wa Simba matawi yote, mashabiki wa Yanga matawi yote, bonde la Mwakaleli na kwingineko. Mpira ni upendo, mpira ni amani. Tushabikie mpira, dakika 90 zikiisha turudi tujumuike pamoja kwenye shughuli za kijamii.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wanasimba wote tumeokoka. Tunampenda Yesu. Tunaamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko hapa kwa ajili ya yeye. Simba. Simba! Simba! Nawapenda mno wana Yanga, nawapenda mno wana Simba. Ila Lwalingomile mheshimiwa, muda wote nilikuwa sicheki, nilikuwa siwaoni wananchi. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana, kwa nini siwaoni wananchi?
Wanasema hivi kelele za chura hazisikiki kiangazi. Hivi mwai kusikia kiangazi sikuti krrr, krrr. Utifi kukoroma lingi mfuraji kutima. Tukutane tarehe 16. Nisiwe na maneno mengi ya kusema. Kwa majina naitwa Flao Beli Mwangoka. Mimi ni mjumbe kamati kuu tendaji wilaya ya Rungwe. Nimesimama kama ofisi. Mheshimiwa mwenyekiti yupo safarini kuelekea Dar es Salaam. Hata mimi pia ningekuwa Dar es Salaam muda huu, lakini kutokana na shughuli nzito kubwa yenye ukubwa usimba, tugurume kama simba kidogo. Asanteni sana, niko mahali hapa. Nina vyeo vingi, lakini cheo changu ni kikubwa cha Simba Sports Club. Ndio inanifanya niwe hivi. Mimi ni kamanda, makamanda oye.
Oye.
Makamanda oye.
Oye.
Makamanda.
Oye.
Usalama upo. Usalama upo, gusa uone. Shika uone, gusa uone. Usituone tu mwili hivi. Tukukoma.
Ukung'akola.
Tukonga kula.
Eh.
Jamani asante.
Tarehe 16 mnalo.